Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Wiki hii utakuwa nami tena Sunday Shomari kwa story moto moto kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuletea yote haya basi, karibu na ukae mkao wa kula. Mwanamuziki wa Colombia Shakira amechagua kwenda mahakamani badala ya kukubali makubaliano yaliyopendekezwa na waendesha mashitaka wa Hispania ili kutatua madai ya kuilaghai serikali ya nchi hiyo ushuru wa dola milioni 15, timu yake ya uhusiano wa umma ilisema Jumatano. Shakira mwenye umri wa miaka 45 anaamini kuwa hana hatia na anachagua kuliachia suala hilo mikononi mwa sheria, kampuni ya mahusiano ya umma ya Llorente Cuenca ilisema katika taarifa yake. Waendesha mashtaka wa Hispania walimshitaki mwimbaji huyo mwaka 2018 kwa kutolipa ushuru wa euro milioni 14.5 kwa mapato yaliyopatikana kati ya mwaka 2012 na 2014. Anakabiliwa na uwezekano wa kutozwa faini na kifungo iwapo atapatikana na hatia ya kukwepa kodi. Hakuna maelezo ya haraka yaliyopatikana kutoka kwa waendesha mashtaka juu ya mpango huo. Hakuna tarehe ya kesi pia iliyopangwa. MTV imefichua uteuzi wake kwa tuzo za muziki za video za mwaka 2022. Jack Harlow, Kendrick Lamar, Lil Nas X wanaongoza kwa kuteuliwa mara saba kila mmoja, wakifuatiwa naye Doja Cat na Harry Styles wenye uteuzi sita kila mmoja. Wasanii wengine waliotajwa mwaka huu ni Billie Eilish, Drake, Dua Lipa, Ed Sheeran, Taylor Swift na The Weeknd. Mashabiki wanaweza kushiriki na kuwapigia kura nyota wanaowapenda katika maeneo 22 yasiyoegemea kijinsia, ikijumuisha video ya mwaka, msanii bora wa mwaka, ushirikiano bora na aina mbili mpya, video bora zaidi ya muda mrefu na utendakazi bora zaidi. VMAs 2022 zitaonyeshwa moja kwa moja katika kituo cha Prudential cha New Jersey siku ya Jumapili, Agosti 28 saa 2 za usiku saa za Marekani Mashariki. Na baada ya kuahirisha tamasha lake katika ukumbi wa Colosseum huko Caesars Palace siku moja kabla ya kuanza tena Januari, mwimbaji huyo alitangaza Jumatatu kwamba amepanga upya maonyesho yake rasmi. Huyu si mwingine ni Adele. Maneno haya hayawezi kueleza jinsi nilivyo na furaha hatimaye kuweza kutangaza maonyesho haya yaliyoratibiwa upya. Kwa kweli niliumia sana kulazimika kuyasitisha, mshindi huyo wa Grammy aliandika kwenye Instagram yake. Awali alipokuwa akiahirisha maonyesho hayo, Adele alishiriki video akitoa machozi iliyotumwa kwenye Instagram ambapo alielezea matatizo ambayo yeye na wafanyakazi wake walikumbana nayo wakati wa kuandaa makazi yao. Na Marvel ametoa sura mpya katika sura inayofuata ya filamu ya Black Panther yenye nguvu. Tangazo hilo la dakika 2 lililotolewa mbele ya jopo la studio huko San Diego Comic Con imejaa maoni ya kila kinachotungojea katika mwendelezo bila nyota Chadwick Boseman ambaye alifariki dunia baada ya kuugua ugonjwa wa saratani mnamo mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 43. Jambo moja ni wazi kutoka kwenye mtazamo wa muda mfupi, Boseman anaweza kuwa ameenda, lakini T'Challa hajasahaulika. Lakini katikati ya huzuni inayojaa onyesho la ufunguzi kuna matumaini, kuzaliwa kwa maisha mapya na kutazama tena siku zijazo na kuchungulia kwa siri kwa shujaa mpya anayefaa. Filamu hiyo itatoka katika kumbi za sinema rasmi Novemba 11.
Little darling, don't shed no tear. No woman, no cry. Good friends we have, and good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I said.
Kama ilivyo kwa wengi wanaotaka kufaidika na mafanikio yanayokuwa katika muziki kutoka barani Afrika, Universal Music Group imezindua huduma mpya inayolenga lebo na wasanii huru na kuweka orodha za muziki ambazo hazichapishwi kidigitali katika mfumo wa digitali.
Frank Led Kaku, mkurugenzi mkuu wa Universal Music Africa na lebo ya Virgin Music Africa na huduma za wasanii iliyozinduliwa hivi karibuni, alisema kampuni yake ina zaidi ya majina 15,000 ya muziki, lebo 50 za washirika na takriban wasanii 100 kutoka nchi 25 duniani. Wasanii hao ni pamoja na mkongwe wa Senegal Youssou N'Dour, Lokua Kanza wa Congo, Magic System kutoka Ivory Coast na Cabo Snoop kutoka Angola.
Et Virgin a pour ambition de
Matarajio ya kampuni ya Virgin ni kuyapa maisha ya kidijitali rekodi hizi ambazo ziko katika kaseti na vinyl au muundo wa CD na ambazo hazilengi vijana wadogo kwa sasa. Vijana hawa wanangojea kupata urithi wao juu ya haya majukwaa.
des types de consommation et qui attendent de pouvoir avoir.
Vyombo vya habari vya kimataifa na brands za muziki zinakimbilia kupata hisa katika soko la muziki la bara Afrika, wakati wasanii na aina ya muziki kama vile Afrobeat, rumba na amapiano zinatamba katika matamasha na sherehe za kimataifa na kupata chati kote ulimwenguni. Majukwaa ya muziki kwa njia ya mitandao ikiwa ni pamoja na Spotify, Apple Music na Boomplay pia yanaingia kwenye soko hilo linalokuwa kila kukicha. Kaku anasema Virgin Music Africa itatoa maisha ya kidijitali na kusambaza mamia ya urithi wa muziki wa Kiafrika ambao uko katika muundo wa santuri, kaseti au CD ambao hauwiani na hali ya matumizi ya hadhira ya vijana wa leo.
Et c'est une opportunité pour le groupe.
Ni fursa kwa kikundi, lakini ni fursa haswa kwa wasanii na lebo ambazo ni wajasiriamali wanaohitaji msaada fulani na wanaotafuta uhuru, lakini pia njia ya kufikia umma na jamii. Tukiwa na Virgin Music tunafikia hadhira ya ndani, lakini mtandao wa kimataifa hauturuhusu kufikia diaspora na huturuhusu kuzoea hali ya matumizi ya leo. Ni fursa kwa nchi ambazo pia zinakabiliwa na mabadiliko haya ya kidijitali kujumuisha urithi huu katika ofa ya kitamaduni ambayo iko kwenye majukwaa.
Le réseau international permet aussi de parler et de toucher les diasporas. Et je remets.
Huduma hii mpya inalenga pia kusaidia lebo huru katika usambazaji wa kidijitali ambao wanatafuta mtandao mpana zaidi.
Na akiwa Mkenya wa kwanza kusainiwa na kampuni kuu za michezo za kielektroniki za XIT, Bunz na Uyu, Sylvia Gathoni amezoea kuwashinda wapinzani kwa mchanganyiko wa mateke na ngumi katika mzunguko wa mashindano ya mchezo wa video unaotawaliwa na wanaume. Lakini mhitimu huyu wa sheria mwenye umri wa miaka 24 amepania kuwaangusha wapinzani wake katika azma yake ya kutambuliwa kwa jinsi anavyotaka yeye mwenyewe.
Alipata mafanikio ya mapema akipigana kama mwigizaji Ling Xiaoyu katika mchezo wa mapigano ya ana kwa ana wa Tekken na alishinda shindano lake la kwanza kubwa mwaka 2019 na kuendelea kupanda chati akijipatia pesa na umaarufu.
The societal perceptions of what we do hasn't been very encouraging.
Mtazamo wa kijamii wa kile tunachofanya haujatutia moyo sana.
Moreover, we live under
Zaidi ya hayo, tunaishi chini ya mfumo wa ushuru wa adhabu kwa sasa, kwa hiyo hufanya gharama ya vifaa kuwa juu sana.
so it makes the cost of equipment really high. Getting the kind of equipment that you need the equipment ritual is also very expensive and out of reach.
Hivyo kupata aina ya vifaa unavyohitaji pia ni ghali sana na nje ya uwezo. Pia hufanya tasnia ya michezo ya kubahatisha na kielektroniki kuwa ngumu sana.
And it also makes the gaming and esports industry very inaccessible.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa tasnia hii ni ya matajiri na waliobahatika pekee.
And also, so it means that this industry is only the preserve.
Sasa Queen Arrow kama anavyojulikana katika ulimwengu wa michezo ya esports ni mmoja wa wanamichezo wa kwanza kuingia katika orodha ya Forbes ya wafuatiliaji wa kimataifa ambayo imesaidia kuwaondoa wasiwasi wazazi wake katika nchi ambayo michezo ya kubahatisha ina unyanyapaa wa kijamii.
Gaming and esports is meant for everyone regardless of race.
Michezo ya kubahatisha na kielektroniki inakusudiwa kwa kila mtu, bila kujali rangi, bila kujali jinsia, bila kujali eneo analotoka. Nasisitiza kutambuliwa kama mwanamichezo wa e-sport ni sio tu kama mwanamichezo wa kike.
Ninaleta nguvu zangu za kiakili kwenye meza, sio nguvu zangu za mwili, na kwa njia hiyo sipaswi kutengwa.
Kwa Mary Wanjiku, msimamizi katika mgahawa wa Trick Gaming jijini Nairobi, Gathoni amesaidia kufungua mlango kwa wasichana wengine katika uwanja wa wanaume. Queen Aro ni mmoja wa wachezaji wenye ushawishi mkubwa, Wanjiku anasema.
Gaming arena, most
Katika medani hii ya michezo ya kielektroniki wengi ni wanaume. Kwanza ameshawishi wanawake wengi, naona wanawake wawili au watatu wakijitokeza kucheza mchezo wa Mortal Kombat, wakicheza FIFA na wanamfahamu Queen Ero kupitia michezo ya kielektroniki au mashindano ambapo unashindana. Kwa hivyo Queen Ero ni mmoja wa wachezaji wenye ushawishi mkubwa, naweza kusema.
Akiwa ni mhitimu wa sheria hivi karibuni, Gathoni alisema digrii yake siyo ya kuwekwa kando. Anataka kuitumia kubadilisha sheria ili kuboresha sifa ya tasnia hiyo.
Msanii mashuhuri wa Ghana amejenga kituo cha elimu cha wazi katika maeneo ya mashambani kaskazini mwa Ghana kilicho na ndege 6. Hebu tuangalie.
Zikiwa zimeegeshwa katika uwanja ulioko mashambani kaskazini mwa Ghana ni ndege sita zikiwa maili kadhaa kutoka kwenye njia ya kurukia ndege. Huu si uwanja wa ndege bali ni kitovu cha elimu chenye sera ya wazi kilichoundwa na msanii maarufu duniani. Red Clay Studio imetengenezwa karibu miaka 3 iliyopita na Ibrahim Mahama. Ndege hizo ziliongezwa mwishoni mwa mwaka jana. Mahama alikulia katika mji mkuu Accra, lakini anasema ametaka kurudisha shukrani katika kijiji alichozaliwa.
Accra over the years, you've come to understand that it's a bubble. Like
Accra kwa miaka mingi unakuja kuelewa ni mji mkubwa kama miji mikubwa kote ulimwenguni, na kazi ya kweli ambayo inahitaji kufanywa mara nyingi ni katika jamii zilizo nje ya mji mkuu. Ikiwa unaweza kufanya chochote ndani ya maeneo haya ili kubadilisha maisha, mawazo na mambo kama hayo katika siku zijazo, ina maana kwamba utaifanya nchi nzima au hata dunia nzima kuwa mahali bora zaidi.
Red Clay inajumuisha majengo kadhaa ya ukubwa wa ghala yaliyotengenezwa kwa vifaa ambavyo vimetumika na kufanyiwa ukarabati na matofali mekundu yaliyotengenezwa pale pale. Bidhaa hizo ni za kawaida kwa Mahama ambaye alijitengenezea jina kwa kutumia tena vitu visivyohitajika au kutupwa katika vipande vya sanaa ya kisiasa ya monolithic. Kazi hiyo inaendelea hapo Red Clay ambayo inajumuisha studio yake binafsi. Lakini wakati wa mwaka wa shule, kumbi zake za juu pia zimejaa wanafunzi wanaosikiliza mihadhara juu ya masomo kutoka historia hadi uhifadhi wa mazingira.
If children grow up,
Ikiwa watoto wanakuwa na wanaweza kufikiri tofauti na wazazi wao walivyokuwa wanafikiri, hiyo ni hatua kuelekea aina fulani ya mabadiliko ya haraka ndani ya jamii yetu.
Mmoja wa walengwa ni Abdul Latif Zakaria. Amekuwa akija hapo Red Clay kwa miaka kadhaa. Baba yake Dana alipata mapenzi ya usafiri wa anga alipokuwa akifanya kazi kama mlinzi wa kiwanja hicho.
Future generation that we are sowing here, everybody want to sow a good seed.
Abdul Latif anasema kituo hicho kimewapa watoto fursa ya kujifunza mada ambazo wasingepewa nafasi ya kuzifahamu, kuwasaidia kujenga kujiamini na kujifunza zaidi kuhusu wao ni kina nani. Au kwa maneno mengine, ni mahala ambapo mawazo yanaruhusiwa kukua.
Na kufikia hapo, mwanazulia jekundu au red carpet, ndio tunakamilisha show yetu kwa leo, nikiamini kwamba umefurahia popote pale ulipo. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Jina langu ni Sunday Shomari, kwa heri.